And your head is aching, and your joints are all sore.
Ina kama inaumia na kichwa chako hapa kina kipuriro kinauma.
What have you got?
Utafikiria ni nini kimekupata?
Mafua.
Mafua, flu.
Ndio.
Ndiyo.
Okay. Those things are symptoms of mafua.
Hivyo vitu vyote nilivyovisema ni dalili za mafua, flu.
Now there's a big problem in the Church of God,
Sasa kuna tatizo kubwa zaidi katika kanisa la Mungu,
and that is a disease called religion.
na yenyewe ni ugonjwa unaoitwa dini.
Jesus did not come to this earth to establish a new religion.
Yesu hakuja duniani hapa kuleta dini mpya.
He came to reintroduce the kingdom of God to this earth.
Alikuja kutambulisha ufalme wa Mungu hapa duniani.
In his preaching,
Katika mafundisho yake, mahubiri yake.
his first sermon was, "Behold, the kingdom of God is at hand, repent."
Mahubiri yake ya kwanza kabisa alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu uko hapa.
And we've given meanings to those words that are not in the original language.
Sasa sisi tunayatafsiri hayo maneno kwa maana ambazo sio zilizokuwepo katika tafsiri ya kwanza.
We've been taught by religion that to repent, you need to have so many tears and cry until you feel real bad.
Tumefundishwa na dini. Tutubu, punguza midrange. Kwa hiyo tukitubu tunaanza kutoa machozi, tunajisikia vibaya.
And that's not the meaning of the word.
Sio maana yake hilo neno.
Symptoms that show you you are not walking in the grace of God, but in religion.
Sasa dalili zake ni hizi ambazo wewe ndio utajijua mwenyewe kwamba unatembea katika dini au la.
Now, how many of you have made Jesus Christ Lord of your life?
Wangapi wenu mmeokoka, mmemfanya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu?
Okay.
Sawa.
When you began your life with Jesus,
Ulipoanza maisha yako na Yesu,
you began in grace.
ulianza katika neema.
There was nothing you could do
Hakuna kitu chochote ambacho kilikupasa ufanye ili uokoke,
to get saved but to receive the free gift of God.
ila ulitakiwa tu upokee wokovu wa Bwana.
By the Spirit, you received the gift of grace
Kwa Roho Mtakatifu tulipokea kipawa cha neema
that caused you to be changed.
kilichokuwezesha wewe kubadilika.
2 Corinthians chapter 5, verse 17 says,
Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 7 inasema, mtu yoyote aliyeko ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
if anyone be in Christ, they are a new creation. That word new means something that never existed before.
Lile neno mpya maana yake ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo siku zilizopita.
It's like a new species.
Ni sawasawa na kiumbe kipya ambacho hakijawahi kuwepo.
If you saw a large animal, very large animal, that looked like a cat,
Umemwona mnyama mkubwa sana labda. Umeona mnyama mkubwa yuko kama paka paka hivi,
but it's not brown like a lion,
ila sio mwenye rangi ya simba,
it doesn't have spots like a chui,
hana madoadoa kama chui,
but instead it had stripes like a zebra.
lakini badala yake ana mistari michirizi michirizi kama pundamilia.
What would that be?
Huyo mnyama atakuwa ni nani?
A new species.
Atakuwa ni kiumbe kipya, mnyama mpya huyo.
That's what you are.
Wewe ndio kiumbe kipya hivyo.
You're not what you used to be.
Wewe haupo vile uliowahi kuwepo.
Let me show you another scripture.
Ngoja nikuonyeshe andiko lingine.
When I was first born again many years ago,
Miaka mingi iliyopita nilipookoka,
I was born again in 1963. How many of you were alive?
niliokoka mwaka 63. Wangapi wenu mlikuwa mko hai?
63?
63 ulikuwa uko hai? Sisi tunatudanganya.
Your mind is going.
Safi sana. Mungu akubariki. Shikamoo.
Romans chapter 6.
Okay, Warumi 6.
Well, we'll be reading verse 6, but let me introduce it.
Warumi 6 tutasoma mstari wa 6, lakini ngoja nitambulishe hili kwanza.
When I was first born again in the Baptist church,
Nilipookoka katika kanisa la Kibaptisti,
we were taught that we were going to wrestle the rest of our life with the old man.
tunaambiwa tutaenda kupigana mieleka na ule mtu wa kale maisha yetu yote.
And the old man represented all the bad things you wanted to do.
Na yule mtu wa kale maana yake ni yale mambo yoyote uliokuwa unayafanyaga zamani ndio mtu wa kale.
To steal,
Kuiba, kudokoa,
to get drunk, to do drugs,
kulewa, kupa madawa ya kulevya, kusema uongo.
to lie. All of those things represented the old man.
Hayo yote ndio yalikuwa yanamsimamia yule mtu wa kale.
What this is really talking about is your old life.
Na kitu anachokiongelea pale ni maisha yako yaliyopita.
And I was taught that I was going to have to fight this thing to the rest of my life.
Na nilifundishwa kwamba nilitakiwa nipambane na haya mambo kwa maisha yangu yote.
But then when I went to Bible college, one of my first professors said this.
Lakini nilipoenda chuo cha Biblia, profesa wangu wa kwanza alisema hili.
He turned us to Romans chapter 6.
Alituambia tufungue Warumi sura ya 6.
He said, you have a choice.
Akatuambia una uchaguzi.
You can believe what religion has taught you,
Una uchaguzi kuamini dini ilichokufundisha, au una uamuzi kuliamini neno la Mungu la sasa.
or you can believe God's word. This is God's word.
Hili ndilo neno la Mungu.
It doesn't change depending on what denomination you're in.
Halibadiliki eti kutoka umetokea dini gani.
Let's read God's word, what it says about your old life.
Hebu tulisome neno la Mungu ambalo litakuongoza maisha yako yote.
Knowing this, that our old self, our old man, was crucified with Christ.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye.
We need to understand.
Inabidi tuelewe.
The Bible says that when Jesus was crucified on the cross,
Biblia inasema Yesu Kristo aliposulubishwa msalabani,
our old life was crucified too.
maisha yetu yaliyopita na yenyewe yalisulubishwa msalabani pamoja naye.
Let's read on.
Tuendelee.
That our body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves to sin.
Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusimtumikie dhambi tena, au tusiwe watumwa wa dhambi tena.